Msikilizaji, hii ni sehemu ya mwisho bwana. Kuna sentensi moja inasema ya kwamba a good dancer knows when to leave the stage. Of course wengi mlitamani sana tusiishie hapa. Wengi sana mlitamani tusonge mbele na hii simulizi. Lakini mpaka kufikia hapa, Ramso tu akwambia kwamba good dancer knows when to leave the stage. Nikushukuru sana msikilizaji kwa muda wako mpaka sekunde hii ya mwisho. Sehemu tulioishia ni sehemu ambayo of course ilikuwa na huzuni kidogo. Ramso na moyo wake wa upendo, wengi ama wadada wengi ambao wangekutana Ramso wangemuita a nice guy. Lakini kuulize, unapokuwa unaomba maombi yako kuomba kwa Mungu akujalie mwanaume, huo unaomba mwanaume nice guy ama mwanaume ambaye atakutesa, mwanaume ambaye atakufanya uone mapenzi magumu, mwanaume ambaye atakufanya unitafute na kunipa simulizi ya mahusiano yako, tena katika upande wa kilio, sio furaha. Kwa hiyo tusiwachukulie poa hao wanaowaita nice guy. Ni kwamba wao wameumba na moyo wa upendo, moyo ambao ni mweupe, moyo ambao una makando makando. Sasa usitoke huko ndo umevurugwa vurugwa na wakora. Wakora wamekubinua binua vya kutosha, umezoea mateso. Unakutana na mtu ambaye anajipenda na anajali furaha yako, unamchukulia for guarantee. Hapana, maisha yapo hivyo. Sawa eh? Yes. Ramso amekuwa ni mtu wa neno la mwisho nilikupenda. Ametoka kwa Shani, katoka kwa Monica, na sasa ameshindwa kuelewa kwa nini Najma anashindwa kufahamu ya kwamba Ramso yeye hawezi kufanya mambo ambayo anayasikia kwenye mitandao. Na mbaya zaidi, anapewa taarifa ya kwamba Najma tayari wiki ijayo tu anaolewa. Alichotaka ni kuonana naye tu, amthibitishia kwamba yeye hawezi kufanya hivyo. Mvua ilimpiga kutosha na mwisho wa siku akaamua kuondoka. Kipi kitakachoendelea? Langu jina Lucas Lumbasi, hii ni sehemu ya mwisho. Basi baada ya Ramso kutokomea kwenye upeo wa macho ya Najma, Najma aliendelea kusimama pale pale huku mvua ikiendelea kumnyeshea. Maneno ya Ramso yalikuwa ni mazito sana kiasi kwamba yalimpa ganzi kwenye mwili. Kila alichozungumza Ramso kilimuumiza sana, lakini pia kuna kauli moja ilimshtua na kumshangaza. Kauli ya kwamba kadi ya mwaliko uliomtuma rafiki yako aniletee, nashukuru nimeipata, na nakuahidi harusini kwako nitahudhuria na nina zawadi nitakuletea. Hiyo ndo kauli iliyomshtua na kumshangaza Najma. Alijiuliza sana, hiyo kadi aliyopelekewa Ramso alimtuma rafiki yake lini? Saa ngapi? Muda gani? Na huyo rafiki ni nani? Najma alijiuliza maswali hayo na kujiridhisha kwamba hakuna rafiki yake au mtu yeyote aliyemtuma kupeleka kadi ya mwaliko kwa Ramso. Sasa akawaza, ni nani alipeleka kadi na kwa lengo lipi? Kwa haraka haraka akahisi ni Juju, maana ndo rafiki yake aliyebeba jukumu la kusambaza kadi. Sasa kama ni Juju, kwa nini apeleke kadi kwa Ramso? Lengo lake ni nini? Hilo ndo swali lililobaki kichwani kwa Najma. Najma akainua mguu na kuanza kutembea taratibu kuelekea kwenye mlango wa geti. Maneno ya Ramso yalimfanya atembee kwa mwendo wa taratibu mithili ya msichana aliyebakwa. Alipofikia mlango, akausukuma kisha kazama ndani kwa mwendo wake ule ule wa kujikongoja. Geti likafungwa na mlinzi ambaye hakuacha kumtazama Najma aliyetepeta mwili wote kwa mvua kwa sababu ya mapenzi. Najma akaendelea kujikongoja huku kila hatua aliyokanyaga ikiwa na maumivu kwenye moyo wake. Na kadri alivyozidi kutembea ndivyo maumivu yalivyozidi kuongezeka. Mwili ulikamata ganzi, kichwa kikawa kizito na kumfanya aanze kuhisi kizunguzungu. Ghafla akayumba na kudondoka chini. Mlinzi akamkimbilia Najma na alipomfikia akagundua Najma amepoteza fahamu. Ilibidi sasa amuite Shabani na Shani ili wafanye utaratibu wa kumsaidia haraka iwezekanavyo. Shabani na Shani walipofika, hakukuwa na muda wa kupoteza tena. Walimbeba Najma na kumtumbukiza kwenye gari Kisha wakaanza safari kuelekea hospitali. Shabani alikamatia usukani huku Shani akibaki siti ya nyuma na mgonjwa. Walifanikiwa kufika hospitali na kupokelewa, kisha Najma akaingizwa kwenye chumba cha matibabu. Shabani na mkewe Shani wakabaki nje kusubiri ripoti ya daktari. Muda huo Shebi akavuta simu yake na kuwapigia wazazi wake, kisha akawapa taarifa juu ya kile kinachoendelea. Wakati Shebi anawasiliana na wazazi wake, Shani naye akamtumia message Razak na kumpa taarifa kuhusu kile kinachoendelea kwa Najma. Kwa bahati nzuri, Razak alikuwa maeneo ya jirani na pale hospitali, hivyo hakuchukua muda mrefu kufika hospitalini. Shebi alishangaa maana hakujua Razak amepewa taarifa na nani, lakini akahisi huenda ni wazazi ndio wamemwambia Razak kuhusu afya ya Najma. Shani yeye alifurahi kuona Razak amefika pale hospitali ili kumpa uangalizi Najma. Lengo kuu ni kutaka Najma akiamka amuone Razak ni mwanaume anayemjali na kumthamini. Yaani lengo la Shani ni kwamba ionekane tu Ramso kanunua gari, alafu Razak aliyeziba pancha ndiye wa thamani zaidi. Upande wa Ramso alifika nyumbani kwake Kigamboni majira ya saa 2 usiku. Hali aliyokuwa nayo Ramso ilimshangaza sana Hafidhi. Kwa mara ya kwanza alimuona binadamu aliyesafiri kwa gari na kuloa na mvua. Hii ni sawa kabisa na jembe kuungua mpini kubakia. Ramso aliingia chumbani akaenda moja kwa moja bafuni. Alioga maji ya vuguvugu kisha akavaa mavazi ya mtoko. Alitoka chumbani na kumkuta mdogo wake sebuleni. Sasa Hafidhi akauliza kwamba bro, wapi tena? Mbona kama unatoka? Ramso akasema ndio natoka dogo. Hafidhi akasema unaenda wapi muda huu wakati sio kawaida yako kutembea usiku? Na mbaya zaidi unaonekana kabisa haupo sawa kaka. Hebu kaa kwanza basi niambie kilichojiri Mbezi ulikoenda. Mdogo wangu, omba sana usikutwe na hatima ambayo Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua kwamba unasema ukweli. Unajua miongoni mwa nyakati ngumu zaidi kwenye maisha ni pale unapokutwa na hatima ambayo Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua kwamba unachosema kina ukweli. Hafidhi mdogo wangu, niombe sana kaka yako maana nipo kwenye wakati mgumu sana. Naelewa bro, na ndio maana mimi sijawahi kuacha kuombea, lakini mnaomba basi uniambie unataka kwenda wapi muda huu? Nenda studio dogo. Studio? Sasa kufanyaje tena studio muda huu wakati kichwani hauna utulivu kaka? Dogo, kuna mzigo upo kichwani nataka nikaushushe ili akili yangu ikae sawa. Huu mzigo nisipoutua basi kichwa changu kitapasuka. Dogo, Najma anaolewa wiki ijayo. Kwa mara ya pili naenda kushuhudia mwanamke ninayempenda anaolewa na mwanamume mwingine. Ila wanawake. Pole sana bro. Kwa hiyo unahisi ukienda kurekodi wimbo unaweza kuusuza moyo wako? Kwa kiasi chake itanisaidia kupunguza machungu. Basi sawa kaka. Acha twende hoteli nikuendeshe bro. Kwa namna ulivyo yani unaweza kupata hata ajali barabarani. Upo sahihi kabisa mdogo wangu, maana kichwani kwangu yani network haisomi kabisa. Basi msikilizaji, baada ya mazungumzo hayo wakazama kwenye gari na kuanza safari kuelekea studio ule usiku. Ndani ya AM Records, Ramso na Hafidh wakatinga kwa kishindo usiku ule ule. Producer Maneki akamtengenezea Ramso beat kali la wimbo wenye hisia za mapenzi. Ramso alitunga wimbo usiku ule ule na kuanza kutirika nao kwenye mic na beat. Mtaalamu akiwa kwenye mic ya studio. I say, aliimba kwa hisia sana sana. Nikutajie tu ama nikwambie tu mistari iliyohusika kwenye wimbo huo. Kwamba Naj, sikia nachokuimbia, ukinitosa naweza kuaga dunia. Si unajua mapenzi yanaua eh? Ehe, Naj, hilo tambua. Mapenzi yangu kwako ni makubwa na naamini hilo nalijua. Hayo yote anaosemwa watu wamenizushia tu. Watu wengi walishachonga sana ili mimi nisiwe na wewe. Unafiki ulishazidi sana mpaka wakaturusha mawe. Kumbuka Naj, mimi na wewe tulipendana mama. Siamini eti leo tunachana. Kama ni makosa basi tusameane ili mimi na wewe turudiane. Msikilizaji, huo ni moja tu ubeti ambao Ramso aliweza kutiririka. Ni wimbo ulioandikwa ndani ya masaa yasiyozidi mawili na kurekodiwa siku hiyo hiyo. Ile siku Ramso, Hafidh na Maneki Walikesha studio kutengeneza ule wimbo, na ilipofika asubuhi ule wimbo ukaachiwa rasmi kwenye majukwaa ya kuzia nyimbo. Kwa mara nyingine tena Ramso akafanikiwa kuyateka masikio ya mamilioni ya watu kufuatia ule wimbo. Lakini sasa hali ya Ramso kiafya haikuwa nzuri, hivyo akawaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Ndio maisha, msikilizaji. Sijui ni kwa nini wanaume wengi wanaoingia kwenye ndoa wanaishia kufariki, kupata stress na mambo mengi sana. Ndoa mbona kama sio tamu? Anyway, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Upande wa pili kwenye hospitali aliyokuwepo Najma, matibabu yalifanyika ipasavyo na Najma alifanikiwa kuzinduka majira ya asubuhi baada ya kulala kitandani usiku kucha. Lakini sasa ripoti ya vipimo juu ya afya ya Najma ilitingisha akili na mioyo ya mgonjwa pamoja na wauguzi wake, yani Shebi, Shani na Razak. Ile jana usiku Naji alipofikishwa hospitali alipimwa na kugundulika ana upungufu wa damu. Hivyo Shaban na Razak wakamtolea. Lakini sasa kubwa zaidi ni kwamba Naji she's pregnant. Hiyo ndo taarifa iliyogonga vichwa vya watu na kupasua kabisa mioyo yao. Huwezi kuamini, mimba akapata Najma, ila kichefuchefu akapata Razak na Shani. Majira ya saa 7 mchana Naji anaruhusiwa kurudi nyumbani baada ya afya yake kuimarika. Wakati Shabani anafanya mchakato wa kwenda kulipia gharama za matibabu, Razak alibaki wodini na Najma pamoja na Shani. Razak alimuomba Shani awapishe kidogo ili azungumze na Najma kama wanandoa watarajiwa. Shani akatoka nje ya wodi na kuacha Razak na Najma. Asa Razak akasema kwamba Najma, nikiwa na akili zangu timamu, natambua kwamba sijawahi kabisa kugusa mwili wako, lakini naomba unikabidhi hilo tumbo. Naomba niwe baba mzazi wa mtoto aliye tumboni mwako, na naapa kwa Mungu wangu nitampa furaha kuliko mtoto yoyote kwenye hii dunia. Tafadhali nitaje mimi kama mhusika wa hiyo mimba ili ndoa yetu ipite bila vipengele. Na hii itakuwa siri baina yangu mimi na wewe, na nipo tayari kukupa chochote kama utaweza kulitimiza ombi hili. Razak alizungumza maneno hayo kwa unyenyekevu wa hali ya juu, msikilizaji. Najma alimtazama tu bila kuzungumza chochote. Dakika zile zile Shabani akaingia pale wodini. Mchakato mzima wa malipo alikamilisha na tayari alishapata kibali cha kuondoka na mgonjwa wao. Hakukuwa na muda wa kupoteza, hivyo wakatoka nje ya jengo la hospitali na kuanza safari ya kurejea nyumbani. Kama kawaida, Shabani alikamatia usukani huku Shani na Najma wakiwa siti za nyuma ameketi. Ndani ya gari ukimya ulitawala, sio mchezo msikilizaji. Kila mtu alikuwa anawaza jambo lake kichwani, maana tayari walishaelewa kiumbe kilichopo tumboni kwa Najma ni cha Ramso. Mwanadada Shani alikasirika na kununa kweli kweli. Licha ya gari kuwa na kiyoyozi, lakini alihisi kama yupo ndani ya tanuru la moto. Roho ilimuuma sana kuona Najma amebeba mimba ya Ramso. Lakini pia Razak naye alikuwa kwenye gari lake akilifuata kwa nyuma gari la kina Naji. Mwanaume aliendesha gari akiwa amechanganyikiwa kuliko kawaida. Roho ilimuuma sana baada ya kujua mwanamke anayetaka kumuoa tayari alishakwenda akatoa kilio cha mahaba kwenye kitanda na mwanaume mwingine. Vipi sasa kuhusu hatima ndoa yao iliyopangwa? Hapo ndo kulikuwa na swali gumu sana kwa Razak. Hiyo ndo sababu iliyomfanya Razak awe tayari kutajwa kama mhusika wa mimba, ili mradi tu ndoa yake na Naji ifanyike kama ilivyopangwa. Jamaa aliomba kukabidhiwa mimba ambayo hajaiweka yeye. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa, walifanikiwa kuingia ndani ya mjengo wa Mr. Zungu. Wote wanne wakaingia ndani. Walipofika sebleni kwenye floor ya chini kabisa, Shebi akaketi kwenye sofa, Shani akapandisha ngazi kuelekea juu ghorofani huku akikimbia, Naji naye akazifuata ngazi kuelekea juu ghorofani kwa mwendo wa kinyonga. Razak akabaki amesimama huku akimsindikiza Naji kwa macho. Lakini sasa Razak akapiga hesabu akaona ana kila sababu ya kumaliza yale maongezi yake na Naji kabla mambo hayajaribika. Akaona atumie fursa ya kumpa kampani Najma kuelekea ghorofani, maana alitembea kwa kujikongoja. Razak akapiga hatua kumfuata Najma, lakini akasimamishwa na Shabani. Shabani akasema kwamba wewe Amani, nafikiri kwa sasa ungeondoka tu maana sister anahitaji kupumzika. Shabani alimwambia hivyo Razak. Razak akajibu kwamba najua unahitaji kupumzika, ila mimi nataka kumescort tu Afike juu, si unaona tembea yake ilivyo? Shabani akasema ya, naona, ila usijali, mimi nitamwescort tu maana naelekea juu pia. Shabani aliongea hivyo kisha akainuka na kupandisha ngazi kumfuata Naji. Alipomfikia akamshika mkono kisha akaongozana naye kuelekea ghorofani. Razak akachukia sana maana mpango wake ulifeli. Ilibidi sasa aondoke maana hakuwa na mtu wa kuzungumza naye pale ndani. Upande wa mwanadada Shani, baada ya kufika chumbani akapitiliza moja kwa moja mpaka bafuni. Baada ya kufika bafuni, machozi alichuruzika usoni mwake akikumbuka nyakati za nyuma za furaha. Alikumbuka sauti ya Ramso jinsi ilivyokuwa inasema nakupenda Shani. Shani alifumba macho akijaribu kuzuia mawazo yake, lakini alikuwa tayari yupo katika hali hiyo. Alikumbuka jinsi walivyokuwa wamekaa kando ya bwawa la maji jioni moja, huku mwezi ukiwa umening'inia juu yao kama taa. Ramso alikuwa amemshika mkono kwa upole akicheza vidole vyake. Ramso akasema kwamba nakuahidi Shani, nitakupenda mpaka pale utakaposema basi. Ni tumaini langu kwamba siku moja nije kulishika tumbo lako na kumbusu mwanangu utakayenibebea. Nahitaji wewe ndio uje unizalie watoto wengi, wa kike wazuri wawe kama wewe na wa kiume wawe kama mimi. Shani naye katika hiyo kumbukumbu akajibu ya kwamba Ramso, nakuahidi baba, hili tumbo lazima nikubebee watoto. Kila nikikutazama huwa nahisi kabisa wanao wanacheza cheza kwenye tumbo langu. Nakupenda sana Ramso na naomba tugandane, nife ufe tuzikane. Shani alizungumza huku akiwa amemkumbatia kwa nguvu Ramso. Walikuwa na ndoto nyingi na mipango mingi sana kuhusu maisha yao ya baadaye. Walijijazia ndoto zenye matumaini na furaha zisizo na kikomo. Lakini sasa ndoto hizo zote ziliyeyuka kama barafu juani. Shani aliumia sana kuona mwanamke mwingine ndo amekuja kubeba mimba ya Ramso, huku yeye akiwa kwenye ndoa na mwanaume ambaye alionekana kuwa dhaifu kitandani. Unajiuliza wanawake wanataka nini eh? Utakuwa huna pesa, yani hakuna mtu ambaye ana full package. Binadamu wote tuko incomplete. Hakuna mtu mwenye full package. Utakuwa na pesa una show, utakuwa na show una pesa. Mwanaume ambaye hakuwahi kabisa kumfanya furahie tendo, lakini pia hakuwahi kabisa kumfanya sahau mahaba na mapenzi ya Ramso. Shani alitamani siku zirudi nyuma ili arekebishe makosa yake na abaki kwenye ile furaha. Abaki kwenye bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Sauti ya kilio cha Shani kilitoka mpaka nje ya bafu kikiambatana na kishindo cha moyo wake uliovunjika. Ghafla mlango wa bafu ukafunguliwa. Shabani akaingia. Shani akatuliza kilio kisha akaanza kujipangusa machozi. Shabani akasema, wife, hivi una shida gani eh? Yaani tangu tunatoka kule hospitali nimekuona umetawaliwa na huzuni. Aya, umefika nyumbani unakuja kubafuni unaanza kujililia. Hebu naomba uniambie wife, nini shida? Basi Shani alitafakari kwa sekunde kadhaa kisha akajibu ya kwamba naumia sana na nashikwa na wivu kila nikimuona mwanamke mwenzangu ni mjamzito. Kikweli naumia sana kama mwanamke. Hata mimi natamani kuitwa mama kama wanavyoitwa wengine. Kauli ya Shani ikamshtua sana Shabani na kumfanya apoe kidogo. Alichokifanya ni kumsogeza mke wake mpaka kifuani kwake, kisha akamkumbatia na kumwambia kwamba mke wangu, swala la kuzaa ni majaliwa wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwenye maisha ya kila mwanadamu. Kwa hiyo tuendelee kumuomba yeye ili wakati wetu ufike. Shani akainua kichwa chake na kujitoa kwenye kumbato la Shabani, kisha akasema ya kwamba Shabani, mtoto haletwi kwa maombi au dua. Ndio maana hata wazinzi na makahaba wanazaa. Ongeza juhudi kitandani, na kama umeshindwa basi nipe talaka yangu niondoke. Mimi siwezi kuishi kama hivi Shabani. Hiki sicho kabisa nilichokitarajia kwenye ndoa. Nahitaji kupata amani ya moyo kama wanawake wengine. What? Ukisikia masingo wanaenjoy kweli. Ama ukisikia wanasema ya kwamba kama upo single hiyo nafasi usichezee. Ni nafasi ya bahati sana. Imagine mwanaume anaambiwa ya kwamba mtoto haletwi kwa maombi au dua, ndio maana hata wazinzi na makahaba wanazaa. Ongeza juhudi kitandani, na kama umeshindwa basi nipe talaka yangu niondoke. Mimi siwezi kuishi kama hivi Shabani. Hiki sicho kabisa nilichokitarajia kwenye ndoa. Nahitaji kupata amani ya moyo kama wanawake wengine. Binti ama mtu yote anaposema ongeza juhudi kitandani, Tayari ameshafanya comparison na sehemu nyingine, na wewe umeonekana upo low quality. Maisha haya. Siku iliyofuata Mr. Zungu na mkewe wakarudi mjini wakitokea mkoani Tanga. Wakambananisha Najma na kumuuliza kuhusu muhusika wa ile mimba. Najma akanyosha maelezo kwamba Ramso ndo baba mtoto aliyoko tumboni mwake. Ni yule yule wasiyempenda ndo amepenyeza mbegu zake kwenye familia. Katika hali ya kushangaa, Naj akaambiwa na wazazi wake kwamba asimwambie chochote Ramso, badala yake mimba aikabidhi kwa Razak ambaye alikuwa tayari kubebeshwa mimba ya mwanaume mwingine. Asa hilo halikuwa swala la hiari, bali ni lazima ili ndoa ipite kama ilivyopangwa. Hatimaye sasa taarifa za ndoa ya Najma na Razak zikamfikia rais wa masharobaro dunia nzima, Rahim ama Bob Junior. Mrembo Poshtizindo alimsanua Bob Junior kwamba Razak pia alikuwepo ndani ya lile game la Juju kwa lengo la kumpata Najma. Hapo ndipo wazimu ulipompanda Bob Junior. Alijiona mjinga kutumika kumtengenezea njia mwanaume mwenzake kwa mwanamke anayempenda yeye. Kiufupi, Juju na Razak waliamua kumchezea kamali la njama Bob Junior. Pale pale Bob Junior akampigia simu Juju. Kwa bahati nzuri simu ya Juju ikaita na kupokelewa. Basi Juju alipokea akasema, "Hey Rahim, naimbia." Bob Junior akasema ya kwamba kwa hiyo Juju, unaona, yani unaniona kama mimi ni wakuja hapa town au vipi? Unaniona mshamba sana kiasi kwamba yani wewe na fala mwenzako mmenitumia mimi kama daraja la kufanikisha michongo yenu, au sio? Juju akasema, kwani wewe unatakaje Rahim, eh? Unadhani mimi ni mjinga niruhusu umle rafiki yangu tu wakati mimi ushanila? Bob Junior akasema, oh, au sio? Kwa hiyo wewe kama sio mjinga, kwa nini sasa unataka kuliwa na mchizi anayemla rafiki yako? Juju akasema kwamba hilo halikuhusu Rahim. Wewe tulia, maana ushazidiwa kete na wajanja. Demu unayemtaka anaolewa na mwanamume anayempenda. Bob Junior akasema, au sio? Sasa subiri niwaoneshe kwamba mimi ndo Bontown, sikuletwa kwa gari wala treni. Ili kamali mimi sipunwi peke yangu, lazima tupunwe wote. Ngoja nikuoneshe mshamba wewe. Bob Junior alikata simu baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo. Sasa turejee upande wa pili nyumbani kwa Mr. Zungu. Aise, kulikuwa kuna ugeni kutoka katika familia ya Mr. Hamadi. Ni Razak na mama yake ndo walikuwa wageni pale ndani, huku baba wa familia Mr. Hamadi akiwa bado nje ya nchi. Ni siku ambayo familia hizo zilikubaliana kufanya kikao cha mwisho cha ndoa ya vijana wao Razak pamoja na Najma. Watu waliketi sebuleni na kuwa tayari kwa ajili ya kuanza kikao. Kuna mtu mmoja tu ndo alikosekana pale sebuleni, na yeye ndo alikuwa anasubiriwa ili kikao kianze. Si mwingine bali ni Najma. Muda huo Najma bado alikuwa chumbani kwake. Wakati anataka kutoka kuelekea sebuleni, ghafla simu yake ikaita. Namba ngeni ikaonekana kwenye juu ya kioo. Najma akapokea simu kisha akatega sikioni na kuanza kusikiliza sauti. Sauti ilikuwa ni ya kiume, ilisema ya kwamba Najma, sijakupigia kwa lengo la kuzungumzia mapenzi, ila nataka kuambia mchezo uliochezwa na Juju, Razak, Monica na Posh ili kuvunja mahusiano yako na Ramso. Naomba usinikatie simu kwa sababu hili swala ni kwa faida yako mwenyewe. Msikilizaji, maneno hayo yalimshtua Najma kwa marefu na mapana. Najma aliitambua sauti hiyo ni ya msanii Bob Junior. Kijasho chembamba kilianza kumchuruzika Najma kufuatia kauli ya Bob Junior. Hapo sasa akataka kufahamu huo mchezo ni upi. Alichokifanya ni kugusa kitufe cha kurekodi, kisha akamwambia Bob Junior aendelee kuzungumza. Bob Junior akaanza kumsimulia Najma mchezo wote uliosukwa kwa lengo la kumharibia Ramso. Mwisho kabisa Bob Junior akamtumia Najma ushahidi wa baadhi ya mipango kupitia mtandao wa WhatsApp. Alichokifanya Bob Junior ni kuchana kabisa mkeka wa Juju na Razak, tena dakika za mwishoni, yani dakika za jioni. Najma alihisi kizunguzungu baada ya kujua ukweli wa mambo. Machozi yakaanza kumtoka upya baada ya kugundua kwamba Ramso hana hatia yoyote. Akaanza kukumbuka namna mtaalamu alivyotafuta nafasi ya kujitetea, lakini akaishia kuteseka. Hapo sasa Najma akajiona mjinga na mkosefu mbele ya Ramso. Akajuta kwa nini hakumpa nafasi ya kumsikiliza, huenda angebaini ukweli mapema.
Kuna kale ka wimbo ka One Republic ule unaitwa Too Late to Apologize. Wengi mnaufahamu wale wenye kupenda nyimbo za mapenzi, eh? It's too late to apologize. Huo wimbo ulianza kuzunguka kwenye kichwa cha Najma. It's too late to apologize. It's too late. I say it's too late to apologize. Huh? You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't you think I turn around and say that it's too late to apologize. Wengi nadhani mnaweza mkawa mnaofahamu huo wimbo. So Najma akajuta kwa nini hakumpa nafasi ya kumsikiliza Ramso, huenda angebaini ukweli mapema. Najma alimtafakari pia rafiki yake Juju. Sasa akaelewa kwa nini alikuwa mstari wa mbele kupinga mahusiano yake na Ramso. Akaelewa pia kwa nini alipeleka kadi ya mwaliko kwa Ramso na kusema kwamba ametumwa na Najma. Najma aliishiwa nguvu mwili mzima huku akiendelea kutafakari matukio. Muda ule ule akafika Shani pale chumbani na kumkumbusha Najma kwamba ni yeye tu ndo anasubiriwa ili kikao kianze. Najma akainuka na simu yake kisha akaongozana na Shani kuelekea kwenye kikao. Wakafika sebuleni. Kila mtu akayatupa macho yake kwa Najma. Najma yeye macho yake alielekeza kwa ukali kwa Razak. Alimtazama kwa hasira huku akihisi mtetemo mzito ndani ya moyo. Najma akatoa simu yake kisha kaplay yale maongezi yake na Bob Junior aliye ambaye amerekodi. Kila mmoja pale ndani akashangaa Najma anataka kufanya nini tena. Ilibidi sasa watege masikio na kusikiliza sauti kutoka kwenye simu ya Najma. Kila mwenye masikio alisikia mchezo mchafu uliofanywa na Razak akishirikiana na Juju, Monica pamoja na Posh. Razak alijiinamia huku kila mmoja akimtazama. Najma yeye hakutaka kusubiri chochote, badala yake akatoka pale sebleni kwa hasira na kwenda nje. Alipofika nje akazama kwenye gari kisha akaondoka pale ndani. Hakuna mtu aliyepata ujasiri wa kumzuia Najma asiondoke pale ndani. Kule ndani kikao kiliisha bila hata kuanza. Wangezungumza nini sasa? Kwa hiyo kiliisha. Kikao kiliisha kabla ya kuanza. Wangezungumza nini wakati Naji ameshaondoka? Hofu sasa ikatawala juu ya hatima ya ndoa waliopanga ifanyike siku chache zijazo. Upande wa Najma, baada ya kutoka nje ya nyumba na gari lake akaingia barabarani. Gari lilitembea kwa mwendo wa haraka huku machozi yakimtiririka bila kizuizi mashavuni mwake. Alishikilia usukani kwa nguvu akihisi mikono yake ikitetemeka huku moyo ukipiga kwa maumivu na majuto. Taswira za maneno ya Ramso siku ile zilirudi akilini mwake. Najma alijutia kwa hasira zisizokuwa na msingi wowote. Yeye alidhani Ramso alikuwa msaliti, kumbe yote hayo yalikuwa ni uongo aliojenga mwenyewe kwa hofu na mawazo ya haraka. Sasa baada ya Bob Junior kumwambia ukweli, ndipo alipogundua kwamba kila kitu alichokiamini kilikuwa ni nadharia iliyotengenezwa na watu kwa lengo la kusambaratisha mahusiano yake na Ramso. Najma alijisemea kwamba e Mungu, nimemtendea nini mtu anayenipenda hivi? Najma alijisemea kwa sauti ndogo, ikikatika kwa kigumizi cha machozi. Akafuta machozi kwa mkono mmoja huku mwingine ukidhibiti usukani. Alijua hakuwa na muda wa kupoteza tena. Kila dakika aliyotembea ilionekana kama upotevu wa nafsi ya kurejesha moyo wa Ramso. Ndani ya nafsi yake alikuwa tayari kupiga magoti mbele ya Ramso ambaye ni baba mtoto wake mtarajiwa. Sasa Najma aliendesha gari kwa spidi kuelekea Kigamboni anakoishi Ramso. Baada ya mwendo wa takriban saa moja, hatimaye Najma akafika nje ya geti la nyumba ya Ramso. Akateremka kwenye gari kisha akasogelea mlango na kubonyeza king'ola kisha akatulia. Aliganda pale mlangoni na baada ya dakika takriban moja kupita, sauti ya mlango ikasikika ikifunguliwa. Hatimaye mlango mdogo wa geti ukafunguliwa, sura ya Hafidhi ikaonekana. Hafidhi akashtuka baada ya kukutana uso kwa uso na Naji. Najma akampatia Hafidhi funguo wa gari kisha akamwambia aliingize ndani. Hafidhi akaendelea kushangaa. Najma akampita pale pale getini. Baada ya kuzama tu ndani ya geti, akatupa macho mbele akakutana uso kwa uso na Ramso. Muda huo Ramso alikuwa bustanini akipunga upepo huku akiwa na gazeti mkononi. Picha linaanza, lile gazeti likadondoka chini baada ya kumshuhudia Najma ametinga pale ndani. Mtaalamu alihisi kama anaota ama ni wenge tu ndio lilikuwa linamfanya amuone Najma mbele yake. Mwanaume akainuka kwenye kiti huku akiwa haamini kile anachokishuhudia mbele ya macho yake.
Najma alihisi kutembea kwa mwendo wa kawaida ni kuzidi kupoteza muda wa kurejesha moyo wa Ramso kwenye maa yake. Huwezi kuamini, mtoto kike akamkimbilia Ramso kwa spidi kisha akamkumbatia kwa hisia kali za mapenzi. Binti alisema, nakupenda sana Ramso. Naomba unisamehe baba kwa mabaya yote niliyokutendea. Nilikuumiza, nilikuhukumu bila sababu. Nilidhani umenisaliti, kumbe mimi ndiye niliyekusaliti kwa kushindwa kuamini moyo wako. Najma alizungumza maneno hayo kwa sauti ya kigumizi na kilio. Ramso alinyamaza tu huku akimtazama Najma kwa mshangao na huzuni. Najma alinyanyua uso wake uliojawa na machozi. Kila neno baya nililokuambia linanichoma muda huu Ramso. Licha ule ukimya wangu kwako, lakini bado uliendelea kunitafuta. Naomba nafasi moja tu nikuoneshe kwa bado nakujali na naweza kuamini tena. Kwanza leo hata nikikufumania chumbani mimi siwezi kukuhukumu bila kusikia maelezo kutoka kwenye kinywa chako. Machozi ya Naji yaliendelea kutiririka yakimuosha kwa aibu na kumweka wazi mbele ya mwanaume ambaye hakuacha kumpenda hata katika dhoruba. Ramso alimwangalia Najma kwa muda mrefu kana kwamba alikuwa akisoma roho yake moja kwa moja kupitia macho yake. Basi Najma akaambiwa kwamba Najma, hata kabla hujanieleza nilijua kwamba hofu ndo iliyokuendesha kufanya yale sio ambayo wewe uliona ni ndio. Najma akasema, lakini nilikuumiza baba, nilikuvunja moyo. Najihisi msaliti mkubwa sana kwako, nilikuwa binafsi kiasi kwamba nikakujeruhi moyo wako. Nisamehe sana baba. Ni kweli ulinijeruhi, lakini hakuna jeraha lisilopona pale penye upendo wa kweli. Mimi sikukuacha na wala sitakuacha Najma. Najua hofu na wivu ulikufanya uone rangi ya usaliti kwenye moyo wangu. Ujio wako hapa kwangu ni zaidi ya neno samahani Najma. Nakupenda sana Najma. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu mimi. Maneno ya Ramso yaliingia moyoni mwa Najma kama maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Najma aliegemea kifuani kwa Ramso kwa kilio kwa sauti. Sio tena kwa maumivu ya majuto pekee, bali pia ni kwa faraja ya kusamehewa. Mikono ya Ramso ikamkumbatia kwa nguvu Najma kumhakikishia kwamba safari yao ya mapenzi haijaishia hapo, bali inaendelea kama kawaida. Sasa baada ya kukumbatiana kwa muda mrefu, ukimya uliojaa pumzi zao na midundo ya mioyo yao ukatawala chumbani. Ilikuwa kama dunia nzima imesimama ili kushuhudia mwanzo mpya wa penzi lao. Walijitoa kwenye kumbato, kisha Najma akamuita Ramso kwa sauti ya madeko. Kuna kitu nataka kuambia baba. Niambie, nakusikiliza mama. Baada ya Ramso kuzungumza hivyo, Najma akashika mkono wa kulia wa Ramso kisha akaweka tumboni mwake na kumwambia kwamba Ramso, umeniweza baba. Miezi michache ijayo utakuwa unaitwa baba na mimi nitaitwa mama. Hili tumbo tayari lina kiumbe chako Ramso. Kauli ya Najma ikamshtua Ramso kwa marefu na mapana. Mwanaume hakuamini. Sijakuelewa, unamaanisha nini kusema kwamba emrudia? Ramso, mimi hapa tayari ni mjamzito baba. Kauli ya Najma ikamfanya Ramso apige goti chini huku akiwa amelishikilia tumbo la mtoto wa kike. Basi mwanaume akaanza kulibusu tumbo la Najma huku akitokwa na machozi ya furaha. Asante sana Mungu kwa zawadi hii ulionibariki mja wako. Asante sana Najma kwa kunifanya nijione mwanaume kamili. Na kuahidi kipenzi changu, nitakuwa baba bora kwa hiki kiumbe kilichopo tumboni mwako. Naahidi kukutunza wewe na mwanangu mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nakupenda sana Najma. Hatimaye penzi likarudi upya, tena likiwa na surprise aina yake. Ramso akambeba Najma juu kwa mahaba, kisha wakaelekea ndani kumalizia furaha yao. Yote yaliyokuwa yanaendelea, Hafidh alishuhudia na alifurahi sana kuona penzi la kaka yake na Najma limerudi upya. Na kilichomfurahisha zaidi ni ile taarifa ya ujauzito wa Najma. Ni kama vile alishaanza kusikia sauti ya mtoto akimuita baba mdogo. Aliwatazama Ramso na Najma kwa macho ya tabasamu wakiwa wamebebana kwa mahaba kuelekea ndani. Baada ya wapendanao kuzama ndani, dogo akaona adili na mambo yanayomhusu. Alitoka nje ya geti kisha akazama ndani ya gari la Najma na kuliingiza ndani. Sasa majira ya usiku yalipofika, bado Najma alikuwa kigamboni kwa Ramso. Ule usiku aliamua kulala kabisa kwa Ramso, na kwa hasira alizokuwa nazo akaamua kuzima kabisa simu ili asipigiwe na mtu yoyote nyumbani kwao. Usiku huo ulikuwa ni wa mipango na mikakati kwa Ramso na Najma juu ya hatima yao kwa wazazi wa Najma na vita zao zinazowakabili.
Ilikuwa ni yapata majira ya saa 4 usiku juu ya alama. Ramso na Najma walikuwa kitandani wamejilaza huku wakiwa macho. Wife, alafu hujaniambia ulijuaje kama ile skendo ilitengenezwa? Nilipigiwa simu na Bob Junior kisha akanielezea ukweli wote. Amenisaidia sana kurejesha furaha yangu. Kwa hiyo itabidi nimtafute ili nimshukuru. Hapana, haina haja kufanya hivyo Ram. Kumbuka hata Bob Junior alihusika kwenye kutengeneza zile skendo na lengo lake ni kunipata mimi. Kilichomfanya atoboe siri ni baada ya kusikia kwamba nakaribia kuolewa na Razak. Ni sawa, lakini bado anastahili shukrani zangu za dhati kwa sababu amerejesha furaha yangu mimi. Laiti kama asinge chana mkeka basi mpaka kufikia muda huu maadui zangu wangekuwa na furaha tu huku mimi nikiwa na majonzi. Lazima nimshukuru tu kwa hili jema bila kujali haya ama yale mabaya ambayo ameyafanya. Sasa baba, fanya hivyo ila da, nimeamini kweli kikulacho kiungoni mwako. Hivi Juju kweli kunifanya hivi mimi? Rafiki yangu kufa na kuzikana ndo adui namba moja wa furaha yangu. Nilishakutahadharisha tangu mapema lakini wewe hukutaka kunielewa tu wife. Ila kuna kitu nataka tufanye kesho asubuhi na mapema ili tumkate kabisa shombo. Je, upo tayari? Yeah, nipo tayari baba, lakini naomba kujua ni kitu gani? Utakijua wife, ila tujadili kwanza kuhusu hatima yetu kwa wazazi wako. Bwana mko sasa ile swala limefika tamati na kesho ndio siku ya kwenda kumalizana na wazazi. Mpaka hapa tulipofikia hakuna binadamu yeyote anaweza kunizuia kuishi na wewe isipokuwa wewe tu. Awamu hii wakitaka nitaishi na wewe kama mke na wasipotaka nitaishi na wewe pia kama mke. Basi majira ya saa 12 asubuhi Juju alikuwa ndani ya gari lake akitokea nyumbani kwake Sinza na kuelekea Kigamboni. Mtoto wa kike aliendesha gari huku akionekana kuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Sasa Juju alijisemea maneno ya kwamba siamini jamani, hatimaye nimefanikiwa kumpata Rams. Nilijua tu ni lazima atahitaji kampani yangu ili kutuliza moyo wake. Sasa huu mwili akiugusa tu ndo basi tena hawezi kutoka. Nitampa vinono kiasi kwamba ni hataweza kumkumbuka tena Najma wala maex wake wengine. Juju alijisemea maneno hayo kwa sauti ya chini huku akiendelea kunyonga usukani. Ile safari ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya Ramso baada ya kutumiwa message jana usiku na kuambiwa aende asubuhi. Ndani ya message Ramso alimwambia Juju kwamba ameridhia lile ombi lake, hivyo yupo tayari kuwa naye kwenye mahusiano. Juju alijipodoa na kupodoka kweli kweli kwa ajili ya kwenda kumpa penzi Ramso asubuhi ile. Sketi fupi iliyoacha mapaja yake wazi ndio vazi alilovaa kwa ajili ya kumtamanisha zaidi mtaalamu. Baada ya mwendo wa takriban saa moja akafanikiwa kufika Kigamboni mpaka kwenye nyumba ya Ramso. Akapiga simu kwa Ramso na kumwambia tayari amefika. Sasa baada ya sekunde kadhaa geti likafunguliwa na Hafidh, kisha Juju akaingiza gari lake ndani. Mtoto wa kike akateremka kwenye gari kisha akasalimiana na Hafidh. Baada ya salamu wakazama ndani ya nyumba na walipofika sebuleni, Hafidh akampa maelekezo Juju aingie ndani ya chumba cha Ramso anakohitajika. Juju akachekelea moyoni bwana. Hakutaka kupoteza sekunde yoyote. Basi akaufuata mlango wa chumba alichoelekezwa. Alipofika akashika kitasa na kufungua kisha akaingia huku akiwa na tabasamu pana usoni. Lakini sasa alipozama tu ndani ya chumba, lile tabasamu lote likakata. Hakuamini macho yake baada ya kuwashuhudia Ramso na Najma wakiwa kitandani wamejilaza kwa maba. Juju akaanza kuhisi dunia inazunguka kichwani kwake baada ya kujua amechezewa mchezo. Najma akainuka kitandani kisha akamsogelea Juju. Vipi? Mbona umeshtuka shoga yangu? Panda kitandani ulale, mimi nimekupisha. Hapana, nyie endeleeni tu kulala, mimi naondoka. Juju akajibu kisha akageuka ili aondoke, lakini kabla hajapiga hatua yoyote akadakwa mkono na Najma. Unaenda wapi sasa? Wakati umekuja kulala na mwanaume unayempenda. Wewe panda kitandani uliwe. Si unanionea wivu? Unaona na faidi sana eh? Haya sasa panda kitandani, panua mapaja yako uliwe. Najma, unajua mimi sikuelewi. Hivi unazungumza kitu gani Najma jamani? Huyu rafiki yangu. Sasa mimi nawezaje kufanya hivyo jamani kwa mpenzi wako? Eti wewe ni rafiki yangu. Sasa nawezaje kufanya hivyo kwa mpenzi wako? Nyo. Hivi unajisikia kule unachozungumza? Kwa hiyo umekuja kufanya nini hapa chumbani? Ngoja nikwambie Juju, mipango yako yote uliyopanga wewe na kina Razak kwa lengo la kuharibu penzi langu na Ramso tayari nimeshaijua. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu na naomba usisogee karibu na maisha yangu. Na nikwambie tu kitu Juju, mimi na Ramso hatuwezi kuachana kamwe, na kwa sasa tunatarajia kupata mtoto. Najma aliongea huku akilishikashika tumbo lake kwa madaha. Juju akapauka uso baada ya kukatwa shombo lote.
Uso wa aibu ukamshuka na kuliko kawaida. Akatoka pale chumbani kwa hasira, kisha akaelekea nje ya nyumba. Akaenda kujifungulia mlango wa geti, akazama ndani ya gari, akasepa. Sasa tuelekee maeneo Mbezi Beach msikilizaji, mpaka kufikia majira ya saa 10 jioni Najma hakuonekana kabisa nyumbani kwao tangu alipoondoka ile jana. Ni Najma ambaye usiku uliopita alilala nyumbani kwa Ramso. Kwa bahati mbaya ni kwamba simu yake ilikuwa haipatikani kabisa hewani. Mr. Zungu na mkewe walichanganyikiwa sana na tayari walishatoa taarifa kituo cha polisi, ila zoezi la utafutaji halikuanza kwa kusubiria kanuni ya masaa 72 tangu kupotea. Kama kawaida, familia nzima ilikuwa sebuleni wakijaribu kupeana mawazo kuhusu mahali ambako huenda Najma anaweza kuwa. Wakati wanaendelea kujadili, Najma na Ramso wakafika pamoja pale ndani, tena kwa kujiamini sana. Hapo sasa kila mtu akaelekeza macho yake kwa wawili hao waliochagua kuvuruga amani ya familia. Ramso na Najma waliwasalimu wazazi lakini hawakuitikia. Shani yeye aliitikia salamu kwa nyodo, huku Shabani peke yake aliitikia salamu kisawasawa. Mara baada ya salamu tu, Ramso na Najma wakaenda chini kwa pamoja na kupiga magoti mbele ya Mr. Zungu na mkewe. Wazazi wangu, sisi tumekuja tena mbele yenu kuomba ridhaa yenu ili tuweze kukamilisha nusu ya dini. Nadhani hii ndio itakuwa mara ya mwisho kabisa kuja kwenu na kuzungumza jambo hili. Nyinyi ni wazazi wangu na mimi ndio binti yenu wa pekee. Naomba sana wazazi wangu, nipeni uhuru na haki ya kwenda kuishi na mwanaume ninayempenda mimi. Kwenye dunia hakuna mwanamke anayependa kuzaa watoto wenye baba tofauti tofauti. Naomba mniruhusu nikajenge familia na baba halali wa mtoto ambaye tayari yupo tumboni. Yeye ndio mwanaume wa maisha yangu mimi. Moja kati ya jukumu la mzazi ni kuhakikisha anaitunza na kulinda furaha ya mwanae. Na nimeshawaambia wazazi wangu, mimi furaha yangu ni kuishi na huyu kijana tu. Kama kweli nyinyi ni wazazi wangu halali, basi mniruhusu niolewe na Ramso. Na kama mtaendelea kunizuia, basi nitaondoka rasmi na kwenda kuwatafuta wazazi wangu halisi. Najma alizungumza maneno hayo huku akiendelea kutokwa na machozi. Kimya kidogo kikatawala pale ndani kufuatia kauli ya Najma. Ramso naye akaamua kupigilia msumari. Wazazi wangu, mimi nipo tayari kubadilika na kuwa kama mnavyotaka nyie. Nahitaji idhini yenu wazazi ili niweze kuanza maisha mapya na binti yenu. Na nipo tayari kulipa gharama yoyote mnayotaka ili mradi tu ni muoe binti yenu. Tunaomba sana wazazi wetu muweze kutukubalia ombi letu na kutubariki vijana wenu kwenye safari yetu ya maisha. Ramso aliweka nukta baada ya kuzungumza maneno hayo kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Mr. Zungu akavuta kikombe cha kahawa na kukinywa, kisha akakirudisha mezani na kuanza kuzungumza. Vizuri. Nimewasikiliza vizuri. Ila nataka tu niwaambie kwamba kama mlihisi kupeana mimba ndio itakuwa tiketi ya nyie kuoana, basi andike nimefeli. Kiufupi ni kwamba mimi kama baba siwezi kuruhusu binti yangu aolewe na muuni muuni tu. Lazima binti yangu aolewe na msomi na si vinginevyo. Baba, moyo wangu mimi unahitaji upendo, sio kazi. Kwa hiyo usomi sio kipaumbele kwangu baba. By the way, nataka tu nikwambie baba, hii ndio mara yangu ya mwisho kupiga magoti na kuambia kile ambacho moyo wangu unataka. Vyovyote itakavyokuwa, ila lazima mimi nikaishi na mwanaume ninayempenda. Najma akainuka kisha akaweka mezani funguo wa gari. Wazazi wangu, mimi naondoka na nafsi yangu tu, hivyo nawaachia mali zenu zinazowafanya mjione ni bora zaidi ya binadamu wengine. Naenda kuishi na mwanaume wangu tukimlea mwanetu. Katu abadani siwezi kumnyima haki mwanangu wa kupata matunzo na malezi ya baba yake mzazi ile hali hajakataliwa. Kwa hili mtanisamehe sana. Najma alimaliza kuzungumza maneno hayo kisha akamshika mkono Ramso na kumwambia aondoke. Ramso na Najma wakainuka pale chini walipokuwa wamepiga magoti. Wakapiga hatua kuufuata mlango wa kutokea nje, lakini kabla hawajaufikia mlango wakasimamishwa na sauti ya Mr. Zungu iliyosikika ikisema ya kwamba Najma, kama kweli wewe umetoka kwenye zipu ya suruali yangu, basi usithubutu kuvuka kwenye huo mlango. Na kama mama yako amewahi kukuonesha baba yako mwingine tofauti na mimi, basi vuka huo mlango na uondoke na huyo jamaa. Msikilizaji, ni maneno mazito sana yaliyotengeneza ganzi kwenye miguu ya Najma. Kila mtu pale ndani akaganda kusubiri uamuzi wa Najma kufuatia yale maneno ya babake. Kwa kiasi fulani Shani alifurahi kwa kujua Najma hawezi kuondoka mbele ya kauli kama ile. Ramso Alimweka Najma kwenye mzani wa kupima kiasi cha upendo alionao juu yake. Shaban naye alichagua kupima uzito wa mapenzi ya mdogo wake kwa Ramso. Kwa upande wa mama yake Najma alibaki kwenye wakati mgumu sana, maana hakutaka kabisa kushuhudia binti yake anapewa radhi. Ilibidi sasa mama avunje ukimya kwa kumwomba binti yake arudi nyuma na atii agizo la baba, akimwambia kwamba msikilize baba yako, usivuke huo mstari, yani usivuke huo mlango. Mama alimuomba mwanae asivuke mlango na kuondoka. Najma alitafakari kidogo. Huenda ni kweli wewe sio baba yangu, kwa sababu hakuna mzazi asiyejali wala kuthamini furaha ya mwanae. Hakuna mzazi asiyeguswa na huzuni na maumivu ya mwanae. Hakuna mzazi aliye tayari kuteketeza amani na furaha ya mwanae kwa kutazama maslahi yake binafsi. Ni bora hata ningezaliwa na wazazi maskini wanaojali furaha za watoto wao kuliko kuzaliwa kwenye hii familia yenu ya kitajiri inayojali pesa na biashara kuliko mioyo ya watoto. Kama nakufuru, basi naomba nisamehewe, lakini binafsi sina furaha kabisa kuzaliwa na baba wewe, na ninajuta kuzaliwa kwenye familia. Bakini na maisha yenu ya kitajiri, maisha ya kitajiri na kisomi, na mimi naenda kuishi maisha yangu ya kimaskini na kihuni. Asanteni. Najma alizungumza maneno hayo kwa uchungu, yakiambatana na mvua machozi kutoka kwenye mboni za macho yake. Kwa mara ya kwanza kabisa maneno ya Najma yalimfanya Mr. Zungu akune upara baada ya kumwingia vema kwenye akili zake. Ni maneno yaliyogusa vilivyo moyo wa Mr. Zungu pamoja na mkewe. Najma alimkamata Ramso mkono kisawasawa, kisha wakapiga hatua kuufuata mlango ili waondoke. Ghafla sauti ya Mr. Zungu ikasikika kwa mara nyingine ikisema kwamba Najma mwanangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi baba yako kwa kushindwa kuzijali na kuzithamini hisia za moyo wako. Swala la wewe kuolewa tarehe 15 lipo pale pale, na mimi baba yako nimeridhia kwa moyo mmoja uolewe na mwanaume unayempenda. Aise, msikilizaji, Najma na Ramso hawakuamini masikio yao kwa kile walichokisikia kutoka kwenye kinywa cha Mr. Zungu. Ni ushindi wa dakika za jioni kabisa ambao waliupata baada ya ngoma kugonga besela na kuzama ndani. Najma alimwachia mkono Ramso kisha akamfuata babake na kumkumbatia huku akilia kwa furaha. Mwanadada Shani akajikuta anapatwa na tumbo la kuhara baada ya mchezo kubadilika bila kutarajia. Pale pale akainuka na kwenda chooni kushusha mzigo wa machungu. Sometimes mzazi anaweza akapima, je, hicho unachoking'ang'ania unaweza ukakilinda? Ama ukitishwa tu kidogo basi unavuruga kila kitu. Upande wa pili nyumbani kwa Mr. Hamadi, mgogoro bana mdogo uliibuka kati ya Razak na mama yake. Hiyo yote ilitokana na kile kilichotokea jana nyumbani kwa Mr. Zungu walipoenda kwenye kikao cha mwisho cha ndoa. Mama alikuwa anamshauri mwanae Razak aachane na Najma kwa sababu amekuwa akitumia nguvu kubwa kulazimisha mapenzi. Na mbaya zaidi analazimisha mapenzi kwa Najma ambaye tayari ana mimba mwanaume mwingine. Razak bado aliweka msimamo wake ule ule kwamba liwe jua iwe mvua ni lazima amuoe Najma. Sasa Najma ndo mwanamke pekee anayemhitaji katika maisha yake. Awamu Razak aliapa kabisa yupo tayari kumwaga damu ila sio kumkosa Najma. Wakati wakiendelea kukinzana kwa maneno wakiwa pale ndani kwao sebleni, ghafla taarifa ya habari ikakatisha maongezi yao. Ilikuwa ni taarifa ya mshtuko sana kwao, kwani ilimhusisha baba wa familia Mr. Hamadi. Taarifa hiyo ilieleza kwamba Mtanzania mmoja anayefahamika kwa jina la Mr. Amadi amekamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa nchini China akiwa na mzigo wa madawa ya kulevya. Ni mzigo ambao alitaka kupeleka nchini Tanzania. Mbaya zaidi ni kwamba kwa sheria za nchi ya China, mtu yoyote akikamatwa na biashara ya madawa ya kulevya basi adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Nyumba nzima bwana ikatikisika kufuatia taarifa hiyo, huku fikra zote kuhusu Najma zikiyeyuka kichwani kwa Razak. Zile taarifa zilisambaa nchi nzima na hatimaye zikaifikia familia nzima ya Mr. Zungu. Siku hiyo ndio siku ambayo Mr. Zungu na mkewe walitambua kwamba walikuwa hawajui chochote kuhusu Mr. Hamadi na familia yake kwa ujumla. Kuna mengi sana walikuwa hawayajui licha ya familia zao kuwa na urafiki wa karibu. Hawakuwahi kabisa kujua kama Mr. Hamadi anajihusisha pia na biashara haramu za madawa ya kulevya. Na huko ndo alikopatiaga utajiri wake. Kukamatwa kwa Mr. Hamadi nchini China kulifanya serikali ya Tanzania kwenda moja kwa moja kwenye ofisi za Mr. Hamadi Na kufanya upekuzi wa kina, maana tayari walishajua jamaa huwa anaingizaga madawa nchini. Ni ofisi ambazo Razak ndo alikuwa msimamizi mkuu. Baada ya ukaguzi mkubwa kufanyika kwenye ofisi za Mr. Hamadi, hatimaye ukanaswa mzigo wa madawa ya kulevya. Ni biashara ambayo Razak na baba yake walikuwa wanaifanya nyuma ya pazia. Yaani inaonekana wanafanya biashara zao za maduka ya vipodozi, lakini nyuma ya pazia kuna biashara nyingine. Lakini pia walikuwa na watu wao waliokuwa wanawatuma kusambaza hao madawa. Hatimaye biashara zote za Mr. Hamadi zikawekwa chini ya ulinzi wa serikali, huku Razak akikamatwa na kuwekwa sero. Lakini pia ukaribu wa kibiashara kati ya Mr. Hamadi na Mr. Zungu ulipelekea jeshi la polisi kupiga hodi kwenye biashara za Mr. Zungu na kuchunguza kwa undani zaidi ili kubaini kama ni mshirika wa biashara haramu ya madawa ya kulevya. Wakati uchunguzi ukiendelea, Mr. Zungu naye alichukuliwa na kuwekwa sero kwa kuwa alikuwa na ushirika na Mr. Hamadi kwenye kampuni ya vipodozi ya Zungu Cosmetics. Kwa mara ya kwanza kabisa, Mr. Zungu akaonja ile ladha chungu ya urafiki kati yake na Mr. Hamadi. Alikaa sero kwa muda wa siku 3 kisha akatolewa kwa dhamana. Shabani na Ramso ndo waliipigania dhamana ya Mr. Zungu mpaka akatolewa sero, lakini uchunguzi ukawa unaendelea. Basi bwana, baada ya mwezi mmoja, ushahidi wote kuhusu kesi ya madawa ya kulevya inayomhusu Razak pamoja na Mr. Zungu ulikamilika. Mr. Zungu akaachwa huru baada ya kukutwa hana hatia yote. Lakini kwa upande wa Razak alikutwa na hatia, hivyo akahukumiwa kwenda jela miaka fulani. Na kwa upande wa Mr. Hamadi kule China alikuwa anasubiri siku ya kunyongwa tu, maana ushahidi wote ulikamilika na hakuwa na njia ya kutokea. Biashara na mali zote zilizokuwa chini ya Mr. Hamadi na mwanae Razak zikataifishwa kutokana na uharamia uliotumika kutengeneza. Hivyo familia ya Mr. Hamadi ilivyopotea kwenye ramani ya dunia, Mr. Zungu yeye aliponea chupu chupu kwenye mikono ya serikali. Mzee alijikuta anajutia sana ule uamuzi wake wa kutaka kumuozesha binti yake kwa Razak. Alilaumu sana nafsi yake kwa kutaka kumuingiza kumuingiza binti yake kwenye mikono ya mwanaume anayejihusisha na biashara haramu za madawa ya kulevya. Kwa mara nyingine tena Mr. Zungu akamuomba binti yake msamaha na kumpatia uhuru wa kuolewa na mwanaume anayempenda. Kilichofuatia hapo ni maandalizi ya ndoa kati ya Ramso na Najma, maana misukosuko yote ya kifamilia ilishamalizika. Siku ya ndoa ikawadia, Ramso ndani ya kanzu, Najma ndani ya shela. Licha ya Ramso kuwa star na maarufu, lakini ndoa yake ilikuwa ya kimya kimya isiyohusisha mapaparazi wala kamera za vyombo vya habari. Ramso hakutaka kabisa kuchanganya ndoa yake na masuala ya kazi. Akaamua kufanya jambo lake kimya kimya. Waliohudhuria ndoa ni ndugu, jamaa na marafiki wachache tu wa Najma na Ramso. Lakini pia wazazi wote wawili wa Ramso walifika ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya ndoa ya kijana wao. Sasa siku hiyo walipatwa na mshangao baada ya kukutana uso kwa uso na Shani. Walimfahamu vizuri Shani ni mtoto wa mzee Hamisi kule kijijini walipotoka. Lakini pia walimfahamu Shani kama mpenzi wa zamani wa kijana wao Ramso. Kwa hakika ilikuwa ni miujiza aina yake kuona familia aliyoolewa Shani ndio familia ile ile anayoenda kuoa Ramso. Sasa muda wa ndoa kufunga ukafika. Mbele ya mashahidi, Mr. Zungu akamwozesha binti yake Najma kwa kijana Ramso Ramadhani. Wakati watu wanafurahia, kuna chozi moja la huzuni likadondoka kutoka kwenye mboni mpaka ardhini. Ni chozi la mwanadada Shani ambaye alishindwa kabisa kuhimili maumivu yaliyomo ndani ya moyo wake kwa kushuhudia mwanaume anayempenda amemuoa mwanamke mwingine. Ni mwanaume wa kwanza kabisa kugusa mwili wake na kumfungulia dunia ya mapenzi. Ni mwanaume ambaye alishawahi kula naye kiapo kwamba siku moja watakuja kuoana na kuishi kama mke na mume. Hatimaye sasa vile viapo na ahadi zote zimepotea kama jua katika nyakati za usiku. Shani kadri sekunde zilivyotembea ndivyo machozi ya Shani yalivyoongezeka, ukizingatia yeye ndo alikuwa chanzo cha kuvunjika kwa viapo vyote. Shani alishindwa kuendelea kuweka sura yake mbele ya macho ya watu, hivyo akaondoka chapchap na kwenda chumbani kwake kujipa nafasi ya kutosha kumwaga machozi. Shani alilia sana kwa uchungu, tena ilikuwa mara mbili zaidi ya maumivu aliyoyapata Ramso kule kijijini Ile siku aliyoolewa na Shabani. Yale mapicha picha yote ya huzuni na machozi yaliyokuwa yanaendelea kwa mwanadada Shani, mumewe Shabani alikuwa anayashuhudia. Mpaka Shani anatoka kwenye mkusanyiko wa watu na kuelekea chumbani kulia. Shabani alishuhudia kila kitu, lakini sasa hakuchukua maamuzi yote zaidi ya kuendelea na sherehe ya ndoa ya dada yake. Ndoa ilipomalizika, Ramso akamchukua rasmi mke wake na kuondoka naye nyumbani kwake Gamboni kuanza rasmi maisha mapya. Hali ilikuwa tete sana kwa mwanadada Shani yalipofika majira ya usiku. Usingizi ulikuwa haupandi kutokana na msongo mzito wa mawazo. Akiwa kitandani na mume wake, alijitahidi sana kuzuia sauti ya kilio, lakini kadri dakika zilivyozidi kusonga ndivyo alivyoongeza sauti. Muda wote huo Shabani alikuwa hajalala usingizi, japo alizuga kama tayari amelala. Akiwa amempa mgongo mkewe, Shabani naye alitiririkwa na machozi kufuatia kile kilichokuwa kinaendelea kwenye ndoa yake. Mwanaume alifuta machozi kisha akainuka kitandani taratibu kabisa na kuketi. Shani bado aliendelea kulia huku akishindwa kujizuia mbele ya mume wake. Shabani alimuuliza Shani kwa unyenyekevu tu kwamba mke wangu, na leo tena umemkumbuka marehemu bibi yako? Shani hakujibu chochote, badala yake akaanza kujipangusa machozi kwa mikono yake huku akijituliza asiendelee kulia. Msikilizaji, ndoa ina mambo mengi. Enjoy huo usingo wako. Baada ya kujipangusa machozi, kimya kidogo kikatawala pale chumbani huku kila mmoja akitafakari cha kuzungumza. Basi Shani akainua macho yake na kumtazama Shabani, kisha akamwambia kwamba Shabani, kwa sasa moyo wangu mimi hauna matumaini wala amani. Nina ombi moja tu kwako, naomba unisaidie tafadhali. Hii ndoa haina maana tena kwangu, kwa hiyo naomba uniandikie talaka. Shabani alimuuliza Shani ya kwamba okay, ni kwa sababu ya Ramso, si ndio? Shabani alimuuliza Shani swali hilo na kumfanya ashtuke kwa marefu na mapana. Shani akamuuliza Shabani kwa gumizi ya kwamba oh, kumbe unajua. Shabani akasema ya kwamba ndio najua. Najua kila kitu kuhusu na Ramso. Najua kwamba nyie mlikuwa wapenzi ila tamaa zako zikakufanya umsaliti. Yes, najua, ila nilichagua kukaa kimya siku zote. Kauli ya Shabani ikazidi kuivuruga akili ya Shani na kuupa presha moyo wake. Kumbe siku chache zilizopita Najma alikaa chini na kaka yake kisha akamwambia ukweli wote kuhusu mahusiano ya awali ya Ramso na Shani. Na hapo sasa hata akili ya Shabani ikaja kufahamu ya kwamba kumbe kuna ndoa nyingi sana ambazo watu wanaingia kwenye ndoa haraka haraka, kumbe unaoa mtu ambaye bado haja move on kwa ex wake. Unaoa mtu ambaye basi tu kaamua kujiheshimisha kwa sababu wewe ndio umefanya kelele kuzungumzia masuala ya ndoa, lakini moyo wake upo kwa mtu fulani. Kwa hiyo Najma alifanya hivyo ili kumpa nafasi kaka yake ya kujiandaa kisaikolojia dhidi ya mke wake ambaye kaolewa lakini anampenda mwanaume mwingine ambaye ni ex wake. Lakini pia alitaka kumtengenezea mazingira mazuri Ramso kwa kaka yake asije kumchukia kwa kuhisi bado ana hisia za kimapenzi kwa Shani. Tangu Shabani alipoambiwa hiyo siri, akawa mstari wa mbele kuhakikisha Ramso anamuoa Najma ili kufuta kabisa mpango wa Shani wa kurudi kwa nani? Kwa Ramso. Lakini pia Shebi alijisikia vibaya baada ya kujua kwamba alimpokonya tonge mdomoni Ramso kutokana na hadhi yake ya kinini, ya kiuchumi. Hilo pia likamfanya Shabani sasa atamani kulipa deni la Ramso kupitia dada yake. Na kweli deni likalipwa. Ramso akamwoa dada yake Shabani. Ule usiku baada ya Shani kuwasilisha ombi la talaka kwa Shabani, Shabani hakuwa na kipingamizi chochote kwa mtoto wa kike. Mwanaume hakuona sababu ya msingi ya kuendelea kuishi na mwanamke ambaye hawezi kumpa furaha. Yaani mtu unambinua, unafanya naye tendo, akili yake ipo kwa ex. Anakosa furaha, unaanza kujitutumua, kumbembeza, kumletea zawadi, kumbe anawaza ex. Umekaa naye unaona na stress, unahisi labda ni kwa sababu ya changamoto zilizopitia, kumbe lili mtu linawaza ex boyfriend ama ex. Yani say, mwanamke ambaye kwake alifuata pesa na sio mapenzi. Mwanamke ambaye moyo wake bado upo kwa mwanaume wake wa zamani. Like seriously? Shabani akachukua uamuzi mgumu sana wa kuandika talaka siku iliyofuata, kisha akampatia mwanadada Shani. Ni talaka aliyoandika kwa maumivu, lakini hakuwa na chaguo. Hakuwa na chaguo lingine la kubembeleza kupendwa mahali asipopendwa. Talaka tatu zikafika mikononi mwa Shani na kupokelewa bila kipengele chochote. Siku ile ile Shani akapanda gari na kurudi kijijini kwao Mraushi, mkoani Mtwara. Huo sasa ndio ulikuwa uamuzi sahihi kwa afya ya moyo wake, kwa sababu hakuwa na ujasiri wa kuendelea kushuhudia ndoa ya Ramso na Najma wakiwa kwenye familia moja. Shani alichagua amani ya moyo wake kuliko mali. Maana licha ya kuishi maisha ya kifahari, kula na kuvaa anachotaka, lakini bado hakuwa na furaha katika ndoa yake. Yaani alikuwa anapata kila anachokitaka. Anakula, yani sijui vacation, sijui kwenda wapi. Simu mpya inayotoka sijui toleo jipya angenunuliwa. Lakini bado hakuwa na furaha katika ndoa yake. Vitu ambavyo havinunuliwi dukani vina thamani vibaya mno. Vibaya mno. Huwezi kununua furaha. Huwezi. Huwezi kununua uhai ndugu yangu. So baada ya mwezi mmoja ni katika kijiji kidogo kiitwacho Mraushi, kusini mashariki mwa mkoa wa Mtwara. Ni kijiji alichozaliwa na kukulia kijana Ramso Ramadhani maarufu kama Rams TZ. Baada ya kuondoka kijijini hapo na kwenda mjini kutafuta maisha, hatimaye kijana alirejea akiwa sambamba na mke wake. Aliondokaga akiwa hana chochote anachomiliki, lakini alirejea akiwa na milionea. Dhumuni kuu lilikuwa ni kumleta mke wake Najma apajue nyumbani kwa wazazi wake, na pia aliamua kuwatembelea marafiki aliokuwa nao na kucheza nao hapo awali. Ujio wa Ramso pale kijijini ulifanya akusanye watu wengi nyumbani kwao waliokuja kumuona msanii wao. Ramso aliyedharaulika pale kijijini hatimaye akawa anaheshimika na maelfu ya wanakijiji. Ziara yake pale kijijini ilikuwa ya siku 3 tu. Baada ya hapo alipanga kurudi mjini na mkewe kwa ajili ya kuendelea na maisha yake ya kila siku. Siku yake ya pili pale kijijini akatembelea shule ya msingi na sekondari alizosoma, kisha akatoa msaada wa vifaa vya mchezo na madawati kama sehemu ya kuunga mkono kijiji chake katika kuinua elimu. Lakini pia alitoa vifaa vya michezo kwa timu ya mpira wa miguu pale kijijini kwa lengo la kudumisha upendo na ushirikiano kwa wanakijiji wenzake kupitia michezo. Na siku ya tatu akashiriki katika ujenzi wa msikiti wa kijiji uliokuwa unaendelea. Ramso alitoa mchango wa pesa katika huo ujenzi na pia akaahidi kuleta mazulia na mifuko ya simenti kwa ajili ya msikiti huo. Baada ya kukamilisha hayo masuala, ziara ya Ramso pale kijijini ikafikia tamati. Ratiba yake ikawa sasa inaonyesha siku inayofuata anatakiwa kurejea Dar es Salaam kuendelea na shughuli zake za maisha. Msikilizaji hawezi kuamini, tangu Ramso alipofika pale kijijini hakuwahi kabisa kuonana na Shani wala kuulizia habari zake. Sasa jioni ya siku hiyo, mama yake Ramso alikuwa na ratiba ya kwenda shambani kutafuta zaga za kuwapatia watoto wake kama zawadi. Najma akaamua kuungana na mkwe wake kuelekea shambani, huku Ramso akibaki nyumbani baada ya kudai amechoka. Najma na mama mkwe wakaondoka kuelekea shambani, huku Ramso akibaki ndani amejilaza. Mtaalam alituliza akili kisha akaanza kutunga mistari ya wimbo mpya, maana mziki ndio ulikuwa kazi yake. Kila alipojaribu kufikiria mistari, akili yake ikawa inagoma. Hapo sasa akakumbuka kipindi cha nyuma akiwa pale kijijini, alikuwa anaendaga kwenye bwawa la maji na kuketi pembezoni, kisha akawa anaandika mistari kwenye daftari. Alikumbuka vyema hali ya hewa ya bwawani ilikuwa inampaga utulivu wa kutunga nyimbo hata kwenye kipindi ambacho hakuwa na morali ya kuandika. Ramso akapata wazo la kwenda kule bwawani kutafuta utulivu wa akili ili aandike mistari ya wimbo wake mpya. Mtaalamu akamwaga baba yake kisha akaelekea kule bwawani akiwa na gari lake. Alipofika akapaki pembezoni kisha akaenda kuketi sehemu ambayo alizoeaga kuketi kipindi cha nyuma kabla hajaenda mjini kujitafuta. Asa baada ya kuketi tu kwenye ile sehemu akajikuta anakumbuka nyakati za nyuma akiwa na mwanadada Shani. Alikumbuka ile sehemu walikuwa wanakaa wawili zao na kuanza kumwimbia nyimbo mbalimbali za kumsifia uzuri wake. Ndio ile ile sehemu ambayo walikuwa wanapeana ahadi za kuoana, kuzaa watoto na kuishi pamoja mpaka kifo. Lakini pia ndio ile ile sehemu iliyotamatishaga rasmi penzi lao. Wakati Ramso anaendelea kukumbuka, ghafla akaguswa bega na alipogeuka na kuinua macho akakutana uso kwa uso na Shani. Kila mmoja mapigo yake ya moyo akaenda spidi baada ya kumtia machoni mwenzake. Shani alikuwa kwanza kumsemesha Ramso kwa kumuita. Na Ramso akamuuliza Shani ya kwamba umefuata nini hapa? Labda nikuulize wewe kwa sababu mimi kwangu hii ni sehemu ambayo huwa nakuja kila siku kukaa na kupunga upepo.
Hii sehemu imebeba kumbukumbu nzuri sana kwenye kichwa changu na huwa mimi natamani nyakati zirudi nyuma ili nifurahie tena yale maisha. Shani alizungumza maneno hayo kisha akaketi chini pembeni yake Ramso. Ramso akainuka pale kisha akasema okay, si unapunga upepo, endelea kupunga upepo, acha mimi niondoke. Basi kabla Ramso hajapiga hatua, akadakwa mguu na Shani, akaulizwa kwamba unaenda wapi Salamu, eh? Kwa nini usikae na mimi hapa tukazungumza japo kidogo tu tukakumbushia enzi? Hivi ukumbuka kabisa zile nyakati za furaha tulizopitia mimi na wewe jamani Ramso? Ukumbuka kabisa hii sehemu ndo tulikuwa tunakutanaga, ukawa unaniimbia nyimbo nzuri huku mimi nikikupa kila sababu ya kuimba. Please, hebu kaa chini basi japo kidogo tu tuzungumze. Shani, naomba unisikilize. Mimi sina chochote cha kuzungumza na wewe kwa sababu tayari tulishamalizana eneo hili hili. Wakati unaendelea kukumbuka matukio mazuri tuliyoyafanya kwenye hii sehemu, usisahau pia kukumbuka hii ndio sehemu ambayo ulimaliza kabisa mahusiano yetu. Hii ndio sehemu ambayo uliweza kusambaratisha kabisa moyo wangu. Ulichagua pesa mbele ya mapenzi. Hivyo hukuwaza kabisa kuhusu moyo wangu. Kwa sasa mimi sihitaji tena ukaribu wa aina yoyote tena na wewe, kwa sababu utaniharibia ndoa yangu. Afu naomba muachie mguu wangu na mimi niondoke. Ramso, jamani mimi ni mwanadamu jamani, nimeumbiwa makosa, sijakamilika baba. Nilipokuwa sina pesa, nilihisi labda hata pesa inaweza kumjengea mtu amani ya moyo, lakini sivyo kabisa nilivyodhani. Licha ya kwenda kuishi kwenye nyumba ya kifahari na kula na kuvaa nachotaka nini, nalala sehemu nzuri, lakini bado nilikosa amani na utulivu wa moyo. Nilikosa kabisa ile furaha ya mapenzi ambayo nilikuwa naipataga kwa kijana wa kimaskini. Hapo sasa nikaelewa kwa nini wanawake wengi wenye pesa wanatoka hata na wanaume maskini. Kumbe pesa pekee haiwezi kujenga amani ya moyo. Ramso, zile kumbukumbu za penzi lako ndo zimenifanya nivunje ndoa yangu na Shabani. Nimeshindwa kabisa kubaki kwenye ndoa na mtu ambaye sina hisia naye kabisa. Hisia zangu mimi bado zipo kwako Ramso. Mimi bado nakupenda. Na kwa kuwa dini inaruhusu basi naomba tu nioe mke wa pili baba. Aha. Shani, labda tuelewani. Ni hivi, moyo wangu mimi unapenda nafasi moja tu, tena ni kwa wakati mmoja. Kwa sasa moyo wangu hauna nafasi ya kumpokea mwanamke mwingine tofauti na Najma. It is too late kwako kuweza kurudi kwenye moyo wangu. Kwa sasa nakushauri tu, sahau kuhusu mimi na uanze maisha mapya bila kumkumbuka Ramso wa kipindi kile. Siku zote maumivu yapo kutufunza, kwa hiyo chukulia maumivu yako kama darasa, ili ukipata furaha upambanie kuitunza. Na kwenye hili nikukumbushe pia, jitahidi na uhakikishe unakuja kuwa mwalimu mzuri kwa ajili ya watoto wako katika darasa la mapenzi. Wafunze kwamba mapenzi sio daraja la kutenganisha tabaka la maskini na tajiri, bali mapenzi ni daraja la kuunganisha mioyo bila kujali matabaka. Shani, mimi na wewe hatuwezi tena kuwa wapenzi ama wanandoa kwa sababu tayari umeshachelewa. Sio kuchelewa tu, bali kwa sasa haupo kabisa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri katika maisha yako. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Ramso akajitoa kwenye mikono ya Shani kisha akaanza kuondoka. Shani hakukubali kuachwa, akamkimbilia Ramso kisha akamkumbatia kwa nyuma kwa hisia kali za mapenzi, akasema, Ramso nakupenda sana baba, huwezi kuniacha hivi baba, kumbuka basi hata ule upendo wangu kwako Ramso, nakupenda. Shani alizungumza maneno hayo huku akiambatanisha na kilio. Ramso alifumba macho na kumeza funda la mate. Kisha akasema, Shani, nilikupenda. Hilo ndo neno langu la mwisho kwako. Ramso baada ya kuzungumza maneno hayo, Ramso akaikamata mikono ya Shani iliyomkumbatia kisha akaitoa mwilini mwake. Huwezi kuamini, Ramso alitembea bila kugeuka nyuma kuyatazama machozi ya Shani. Shani alibaki akimsindikiza Ramso huku akiangua kilio kama mtoto. Ramso aliondoka kwa mwondoko ule ule aliondokaga nao Shani ile siku aliyomwacha, na eneo ni lile lile. Shani akaanza kukumbuka matukio yaliyotokea kati yake na Ramso ile siku aliyovunja penzi lao. Kwa hiyo baada ya kukumbuka yote na nyodo alizomwachiaga Ramso kwamba avunje mahusiano, hawezi kuvumilia, huku akimwambia kwamba mimi siwezi kuvumilia kwa sasa, umechelewa Ramso, hiyo pesa ya mkaa ambayo unataka sijui ukaniolee, kaolee mwanamke mwingine, ile sio mimi. Wewe hukunipenda mimi, aliyenipenda tayari ameshafika kwa wazazi na kutoa mahari. Hivi tunavyoongea ni kwamba mimi ni mchumba wa mtu na kesho saa 7 mchana naolewa na kwenda mjini kuishi na mume wangu. Shani alijidharau na kuonekana kwamba hakuonekana kuwa na subra kwenye hustling za mwanaume. Sasa Kadri Ramso alivyopiga hatua kulifuata gari lake, ndivyo Shani alivyozidi kukumbuka huku machozi yakizidi kumtoka. Na hatimaye mwamba Ramso aliingia kwenye gari lake akatokomea, huku Shani akiendelea kuangua kilio kama mtoto pale pembezoni mwa bwawa. Msikilizaji, Karma says, what goes around comes around. Chochote utakachoelekeza kwa mwenzako kwa ubaya, nawe yani kitakurudia vile vile. Of course hatutakuwa na sehemu inayofuata simulizi kwa sababu hapa ndio mwisho. Kila mtu kapata alicho kitafuta. Hapa ndio mwisho wa simulizi yetu. Kuna mengi ambayo naamini utakuwa umejifunza. Kuna vitu ambavyo utakuwa umeguswa msikilizaji, ila mpaka umefika dakika hii kuna kitu kizuri sana umekiingiza kwenye akili na moyo wako. Hicho kizuri ulichokiingiza kisimamie, kiamini na ukifanyie kazi. Mtayarishaji wa hii simulizi ni Silent Killer Herod Souza, na mimi ndivyo ninavyopepea hivyo msikilizaji. Muda wote ulikuwa nami Lucas Lumbasi. Mungu atukutanishe kwenye simulizi mpya. Neema iliyotukutanisha kwenye hii simulizi hivyo hivyo ikawe nasi kwenye simulizi mpya. God be with you till we meet again. Bye bye.
Kama gundi kumbe tupo kundi kwa penzi lako, nikawa silali kama bundi na kesha mitungi mwenzako. Kajitia ujuzi kaleta makuzi kapotea mazima, sitaki nenda rudi zako za kusudi moto nisha uzima. Pepea moyo wangu pepea mbali, potea hata nikonde wala usijali, naisikia sauti.